Hivi wewe, kwa nini mpuuzi kiasi hicho Mapuli? Na hivi karibuni nitaacha kukupa mafunzo ya uganga. Maana nimekupa mafunzo pamoja na nguvu zote umepoteza.
Nisamehe sana malikia wangu kwa kuchelewa. Nimepitia wakati mgumu kumtoroka chief pamoja na walinzi. Kama wangeniona, hakika wangenitilia shaka.
Ondoa wasiwasi Makaniki. Hata mimi nilijua hilo. Vipi? Hakuna mtu yote aliyekuona?
Ndiyo malikia. Nimejitahidi kuwatoroka bila yoyote kuniona wala kunitilia shaka.
Safi sana Makaniki. Sasa nataka kukwambia nimechoshwa na tabia ya chifu na ninaumia kuona wanahimaya kila siku wanauawa katika uwanja wa mapambano na hata bila chifu kujali. Na sio tu uwanja wa mapambano, chifu ana machafu mengi ambayo anayafanya. Nikiwa kama mimi malkia naumia sana.
Nalifahamu hilo malikia, lakini hatuna jinsi. Kwa kuwa yeye ndo chifu wa himaya hii, basi hakika hatuna nguvu ya kufanya chochote mbele yake.
Nimekuita hapa Makaniki sababu nakuamini sana. Nina uchungu na kisasi dhidi ya chifu. Aliniulia wazazi wangu baada ya wao kupinga mimi nisiolewe naye. Roho mbaya imeanza zamani sana na mpaka sasa anaishi nayo. Nimevumilia na nimechoka. Nataka kumuua. Chifu, nimekuvumilia nimechoka. Hivi ni chifu gani katili na mchafu kiasi hiki? Unashindwa hata kunithamini mimi malkia wako. Unaleta katoto kadogo hapa kwenye himaya yangu. Hivi ni chifu gani usiyethamini maisha ya himaya yako wala kunithamini mimi kama malkia wako? Eh?
Makaniki, niko hapa kwa ajili ya kusikiliza ni kitu gani ambacho umeniitia.
Ndiyo. Kuna jambo moja tu nataka nikwambie.
Kwa nini umekuwa ukifuatilia sana maisha yangu?
Sio kwa ubaya Makaniki. Najaribu kukutoa katika njia ambayo nahisi ukiendelea nayo inaweza kusababisha wewe na familia yako mkaishi katika maisha magumu zaidi.
Kivipi hayo magumu ndio? Na ni kwa nini?
Nafahamu kuwa haufurahishwi na matendo ya chifu na unajitahidi kutaka kuwa msaliti. Ila naomba nikutahadharishe jambo hili moja tu. Achana na hiyo mipango ulionayo. Na endapo ukithubutu kuendelea nayo, ipo siku litakuja kukukuta jambo ambalo hutosahau maisha yako yote.
Ndio. Unaongelea kuhusu nini?
Nazungumzia kuhusu usaliti Makaniki.
Unaongelea kuhusu usaliti ndio? Ni nani msaliti zaidi yako wewe ndio? Uliyeona utupu wa yule msichana aliyefumaniwa na Malkia. Yaani eti utaenda kumwombea msamaha kwa Malkia? Hivi unadhani akijua chifu anaweza akakuacha salama? Naona unavyoona aibu ndio. Sasa sikia. Acha kufuatilia maisha yangu. Na endapo utasubutu kufanya hivyo, moja kwa moja nitamwambia kila kitu chifu. Nione utaishi vipi katika himaya hii.
Samata. Election lele lele etoli haga ngwane haha. Orienche. Olishosho kwa lengije. Etoli haga kabisa.
Sasa mme wangu, hivi vitu vinaharibu nini ndani mwetu? Kiukweli mme wangu, tangu nikipata hiki kitu nimekuwa na amani sana ndani ya moyo wangu. Lakini pia namkumbuka mgeni aliyefia kwenye uwanja wa mapambano. Ninakuomba mme wangu, tafadhali naomba nibaki na hiki kitu.
Hii, bebe nalenka hoi. Amalaka shoke nakizoka sange kene shinshishi oshenjegete. Nalekoga lantwe. Nale mano anelelwa.
Nimewaiteni hapa, kuna jambo nataka niwaeleze. Katika himaya yangu nahisi kuna watu wanataka kunisaliti. Sasa yoyote yule aliye na mpango huu, nikimgundua nitamkata kichwa chake na kisha kiwiliwili nitakizika kwa mikono yangu. Hivyo basi uamuzi ni wake, aendelee na mpango huo ama aache.
Makaniki, unajua nini juu ya taarifa aliyotoa chifu juu ya mpango wetu?
Malkia, hata mimi mwenyewe sijui. Swali unalojiuliza wewe, hata mimi mwenyewe linaniumiza akili sana. Malkia, pengine ni vijakazi wako wamevujisha hii siri.
Hapana. Ninawaamini sana hao. Na nilishawapa onyo wasizungumze chochote kuhusu hilo.
Pole sana Malkia wangu. Unajua ni jinsi gani unaumia. Lakini naomba uvumilie. Ipo siku yatakwisha. Na mwisho wa ubaya siku zote ni aibu.
Nimechoka. Nimechoka. Kwa nini kila siku akiamka kituko kipya? Nitavumilia mpaka lini? Nisikilize Makaniki, ule mpango wetu wa kumuua muda wake ndio huu.
Sasa Malkia, unadhani utatumia njia gani ya kuweza kumuua mtu gaidi kama chifu? Na kuomba zidi kuvumilia tu. Nahofia kukupoteza Malkia wangu.
Najua nini cha kufanya. Ni bora nikafa kwa kutetea haki na maisha ya wanaimaya kuliko kunyamaza nikiungua moyoni mwangu kwa machafu anayofanya chifu.
We, huna salamu. Hivi wewe, kwa nini mpuuze kiasi hicho Mapuli? Na hivi karibuni nitaacha kukupa mafunzo ya uganga. Maana nimekupa mafunzo pamoja na nguvu zote umepoteza. Ina maana gani?
Naomba unisamehe sana mkuu. Ntanale hitaji kuilanga. Nione unene naleshangaa sana kugaiwe nguzu. Na mafunzo oyanifunza nage nagajimelile. Lakini mkuu pyagena yayo onhegije nkewane. Akwena makino hakaya antoka teba gunene. Gangeni wachileko uwanja wa mapambano.
Vitu vya mgeni?
Ndio.
Karibu chakula chifu wangu.